Unajua mimi hadi kwanza nasikia kulipua hii tear gas.
Eh, buda, hebu ilete kwanza niiweke kando.
Tunaweza kula tear gas.
Hiyo tear gas iwekwe kando juu sasa inaweza leta noma.
Eh, sijui kama mmeona hizi meme za wahenga.
Wahenga wanafanya nini tena?
Eh, watu wako na hadi umbu. Sasa usikii kuna ingine bana.
Kwani huyu ni nani?
Eh,
Ati tufanyie moja ya
anamwaga maji kwa tiles, alafu ameandika hapo caption. Wahenga walisema maji yakimwagika hayazoleki.
Hayazoleki.
Usikie anachukua dust pan anaanza kuchukua maji ilikuwa imemwaga, ati yashazoleka, wahenga waamini.
Wahenga. Buda, tutafanya wahenga sasa watuonee sasa.
Bana, hadi watafufuka.
Eh?
Lakini baadaye wahenga ni akina nani?
Sio waliokufa.
Sasa watu waliokufa walisema, si walisema na wakadedi.
Bana.
So
Si ukidedi stori zako tunafunga. Kila kitu.
Mbona watu Lakini kuna story huwezi funga. Kama story ya Raila huwezi funga. Unaona hadi saa hizi watu wanaenda kuona kaburi yake.
Bana, hadi kuna picha fulani hapa.
Bro.
Kuna reggae ya Raila.
Kwani huyu mzee alikuanga nani? Ati
Walikuwa wanatambuliwa.
Ati saa hizi amekufa, hii ni wiki ya pili.
Baba.
Lakini bado watu wanaenda kumcheki, wanaenda kwa hiyo kaburi yake.
Bado watu Waamini.
Yaani hawaamini mzee ameded. Alafu niliona kuna jamaa mwingine alikuwa ameandika akasema ati baba hajakufa. Ati
Si niliona Nuru Okanga akisema ati nini? Ati ameota sijui baba akimwambia sijui ati nini.
Ona ni chizi, hiyo ni wazima wako nayo.
Ah, hiyo ni jaba, hiyo.
Jana huyo mshenzi.
Kama madoki waliconfirm.
Kwani walikuwa wanaona kama baba hawezi kufa.
Eh, lakini wewe nani angesema baba angekufa?
But huyo jamaa alikuwa immortal.
Okay guys.
Live long Joey, ati Joho. Eh, Joho. Joho ishi milele.
Tumeenda hadi Mombasa.
Eh, tumeenda Mombasa. So Wewe sasa hizi
Angalia hawa sasa.
Kijana. Kijana tutakutafutia DCI.
Mkijua zile vita ametuonyesha hapa. Acha tu tuseme.
DCI mnitafute ni
Ah, amnipati.
Now, Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel Zoeah TV.
Zetu zetu.
Yeah, hapa niko na wazimu. Oh, wazito. Oh,
Eh, wazimu ni huyu. Eh,
guys, itakuwaje sasa mko fiti?
Mimi niko Njwithe, acha nijisemee pangu, mimi niko Njwithe. Eh, na mambo hapa ni vule. Dada umenyamaza.
Ako Njwithe. Ako Njwithe, Njwithe.
Mimi niko Njwithe.
Uko Njwithe ama uko Ndese?
Huyu tuna
Acha ujinga. Sasa uchi imetokea wapi?
Uko Ndethe.
Mimi sijasema niko Ndethe.
Mimi unajua niko Ndethe.
Acha ujinga.
Niko Ndethe.
Niko Njwithe.
Niko Njwithe. Mambo ni vurai.
Mambo ni vula.
Oh, yeah.
Njwithe ni kusema niko sawa.
Hiyo ni kusema tu ako sawa kwa wale hawajui.
Eh, niko bie.
Niko best.
Bana.
Hiyo ni lugha ya Kigen Z.
Ai, lugha ya mtaani.
Huyu tunamuita Mwarabu mweusi.
Mwarabu mweusi, maisha nyororo.
Hebu tuambie majina yako yote, ndio maana amejifunga nyororo kaza umbwa.
Ai. Acha mchezo. Kwa majina, mimi nakuanga tu na jina mbili. Brian Gaddafi. Full stop.
Sasa
Hizo si ni majina tatu.
Hizo ni mbili.
hizo ni majina tatu.
Full stop si
Brian Gaddafi full stop.
Full stop si jina.
Hiyo
Kikomo kufanya tu hivi. Hiyo si jina.
Si ni jina yako, si umesema.
Hapana. Jina ni mbili, Brian Gaddafi. Hivyo tu.
Sasa huyu mzee sijui kama anafaa kujiintroduce. Huyu ni Solomon ule Mkonde.
Solomon Kadinya.
So guys, hivyo ndio anaitwa. Hata hatuhitaji kushinda tukisema oh, sijui, eh.
Bala, ishakubali.
Bala, kwani mwanangi kaa nimenona. Eh, ati Solomon Kakonde Kadinya. Mi nani anawaambia mimi ni Kadinya? Mimi nimeokoka. Buda.
Ati umeokoka.
Mimi saizi a 25 guy virgin.
Hadi jina virgin yenyewe inakuogopa. Wewe ulianza na six.
Guys, Mungu tufanye nini ndio at least tuondolee hizi mashida kama za huyu jamaa?
Huyu jamaa.
25 na bado ni virgin.
Eh.
By the way, guys, what are you doing out there? Ati unafika 22 na huna mtoto.
Hapana, msizae haraka. Hapana, msizae haraka. Mimi wangu, unaona mimi wangu.
Wako bado kwa magoti, wacha kuongelea wako. Unaonanga venye saa hizi manze watu hugongwa na magari wanadedi haraka.
Bana.
Juu ya stress.
Unapata tu Majamaa wengine
Si stress tu.
Nini?
wamejimaliza na majaba na vitu kama hizi, msee anatushow hapa.
Unashindwa kuzalisha kitu safi kaa hiyo.
Like
Hii yako hata ni ya kugongewa.
Sasa, Huyu mtoto hata si wako. Si tunaona tu hapa ni kwa jirani. Alienda tu kwa jirani akaomba picha.
Akasema, ati acha nipige picha. Hata mtoto amestuka.
Hata mtoto amestuka, anashindwa hii kisura nyeusi, huyu Mwarabu mweusi.
Amestuka.
Acha kutupima.
Ishakuwa mweusi tena.
Kuna watu ukionyesha tu mtoto.
Hapana, unajua huyu ni yule mtoto mwenye huyu jamaa.
Nyi muone tunafanana.
Unaona Unaona hawa mademu wenye wanaingia box haraka haraka. Wenye huyu sasa akaitwa kwake. But then unajua, do you know saizi?
Sasa in short tunasema mimi nyota yangu iko na masingle mother.
Wewe nakwambia wewe na single mother saizi mnapelekana tu hivi.
Sasa, unaona wale mademu wenye unajua, by the way nimekuja kunotice. Nyi wasee nini? Itabidi sasa mumeombewa.
Hakuna cha kuombewa.
Juu unaona hii miili yenyu hii na hii urefu. Buda. Sijui niwaite ile jina.
Hi baby.
Ai.
Yeah, I like your voice very.
Kila mahali naenda, kila mahali naenda.
That's the moment.
Yaani kusimamishwa tu, namba, namba.
Handsome.
Alafu mnasema sijui mnaniita kadini.
Can I get your number?
Get your number.
Mimi mwenyewe sina mwili, sina ndevu.
Wewe wanajileta.
Wewe wanajileta.
Mimi ni mfupi, mimi ni mfupi.
Juzi juzi si nilipata line ya wamama kwako.
Kwanza unajua, si unasikia?
Eh?
Unajua hizi tabia, stories zingine mniambianga zenyewe hata sijuangi.
Nilipata line ya wamama kwako.
Like bro, let me tell you. Nowadays wasichana huko nje wanajipeana kujipeana.
Wanajituma.
Wanajituma.
Unajua hizi sio kama zile enzi tulikuwa tunashinda. Mnakumbuka tukiendeanga jibu?
Unapeleka dem kisiagi.
Bana.
Tunaendea jibu.
Wewe ndo unakabebea mahindi, unakarudisha na unga.
Bana.
Juu ya hug.
Kuna enzi tulikuwa
Juu ya hug, alafu tena urudi peke yako usiku.
Bro, ukikaulizanga Sasa ulifikiria aje?
Umefikiria aje?
Na si ati ulifikiria kutoka jana, ni maybe mwezi mmoja.
Bana.
Alafu anakuambia utakujia jibu.
Ati utakujia jibu kesho.
Sasa mi kuna siku nilingojea jibu ya msichana, nikangoja Nikangoja hadi nikakuwa mkubwa.
Hadi ukakuwa mkubwa.
Hadi wewe hujaipata jibu.
Kuna siku niliandika kabarua, nikakapatia dem mwingine mpelekee, akaenda kafungua akakasoma, alafu hakumpelekea, yeye akaandika akanirudishia.
Sasa hebu ngoja, hebu ngoja. Ai.
Yo, nikachati na dem mwingine for 2 good weeks.
Huyo ndo anaitangwa enemy of progress.
Enemy of progress. Sasa mimi ananijibu vibaya.
Aya.
Ati sikutaki wewe mshenzi wewe.
Aya.
Kwanza wewe unakuanga unakaa vibaya sana. Mi nafikiria ni ule dem. Ule dem tukipatana in real life ananisalimia, naona tu ananipea katabasamu.
Unashindwa rada.
Huyo dem alikuwa long ama ako sawa?
Hayuko sawa. Hayuko sawa.
Ngori.
But siku hizi unapatana tu na manzi. Unamwambia hi baby. Kwanza siku hizi kuita dem baby si mambo, si big deal. Siku hizi sasa imekuwa.
Kuisha.
Ai, saizi si baby. Saizi unapatana naye, ai, niaje mama. Twende kejani. Ai, ati kama mshaenda dakika zero.
Eh?
Madem.
Ai.
Wasee, si mnifunze tactics bana, nitakufa huku kutu.
Nani?
Umesikia?
Ai.
Unaambia ni aje mama, tunaweza enda kejani, kwani ni
Ni aje mama?
Simple and clear.
kesho?
Au mfichi ati umwambie oh, ati hiyo smile inanibamba, ati umevaa fiti, wapi? Hiyo tuende kejani. Tutajuania mbele after shughuli.
Sasa
Niulize tu.
Sasa mi nakaa kwa mamangu nitamwambia twende wapi?
Ai. Kwa mapepe.
Mafefeine. But then niulize tu swali genuine. Dem akiingia kwako ni lazima mfanye shughuli?
Ai.
Anakuja kufanya nini?
Amekujia kufanya nini?
Kwani tumekuja kusoma Bible?
Ai, kwani ni sister yangu?
Tumekuja kusoma Bible.
Ai, ni akikuja kwanza atoe suruali, apande juu ya kitanda, nibomoe hiyo kitu.
Kwani anakuja nayo? Wewe, kwani anakuja nayo?
Unasikia wako hadi akuji nayo. Ni
Anavaa ya nini?
Bale, siku hizi mbona madema muvangi suruali?
Si tulisema dem tu nitamruhusu avae suruali time ananyesha.
Kila saa ni slide to unlock. So hakuna password.
Ya kijana anajua matactics.
Slide to unlock. Ona, ni ile design.
Yeah.
Unaona zile simu tulikuwa tunabaingi Kangemi? Ile design ya
Kaishajifunga.
Ona. Slide to unlock.
Hapa tu.
Yaani ni hapa tu isha.
Ishajipa. Ai, hata ustruggle.
Lakini bro, hata tukiongeanga story ya madem, ni madem tu.
Una sweat. Kwani ulimeza jaba?
Hapana, huyu kisha anza kutaja mambo ya madem.
Ai, anachemka.
Unajua Dem tu akimguza anaanza tu anachemuka. Sasa tumeongea story za madem. Kwanza unasikia hiyo design ya swipe to unlock. Sasa hapo ndo umeharibia. Eh?
But no, guys, itabidi Mnifunze hizi mambo za ndinyo.
Wacha nikwambie. Hata usifundishwe. Let me tell you something. Unaona madem siku hizi ni wazuri sana. But kuna katabia tu kamoja kenye kanaboingi. Hii design umedate na demu tu leo tu asubuhi. Leo nimemeet, hi, hi.
Bana.
Utanipea namba? Yeah, haina shida. Tutabonga, tutabonga. Alafu jioni naona, "Hi my dear, mambo?"
Hadi unaitangwa love, my love.
Nimepata ka emergency. Unaweza kuwa na thao niokolee?
Emergency?
Unaweza kuwa na thao mahali. Nitakurudishia.
Asubuhi.
Asubuhi.
Wadau.
Tumepatana saa 5, ushaanza kuniambia uko njaa, unataka na unakulanga sushi.
Ati
Mi sijakataa mambo emergency zako. Lakini mbona uniwekee na hatujuani?
Emergency ya thao, asubuhi tumejuana asubuhi.
Mimi Sikujui jo, sijai kuona ukioga kwa bafu yangu.
Jioni. Ai.
Sijaona ukipanda bed.
Ai.
Manze, sijaonja mate yako. Anza kunipa emergency.
Hapo mnatukoseanga by the way.
By the way, madem sijuangi ni nini inakuwa shida nao.
Alafu
kwa sababu hao madem, udem, sasa achana na udem mwenye mmepatana, hata manzi yako, manzi yako, bro, ushaulizwa na manzi yako kama wewe umekula?
Wapi?
Babe, umekula?
Aje, akiwa amekaa
babe, ulitake breakfast? Ushaulizwa?
Kama kuna mistake unaweza fanya.
Dem anaweza tu kupigia ajue kama bado uko useful. Ajue kama wewe bado wewe unaweza saidiana.
Babe, leo ni date 10, mmelipwa.
Umelipwa.
Umelipwa. Babe, utanipeleka salon?
Mimi jana nilikuwa na manzi hapa.
Buda, unafanya mistake ya kuuliza dem ati, "Babe, umekula?" Una, ai, expense utapewa, bro.
Do you know, mimi am that one man who can call any lady nimuulize, "Hi, mambo poa. Umeshinda aje? Fiti. Na umekula lunch?" Sijawahi sikia demu hata moja akinijibu aniambie nimekula lunch. Anakwambianga, "Hata chai sijakula. Sijakunywa, unajua nimekuwa busy."
Ati wacha nikutumie tea.
What the fuck?
Babe, nibaie lunch.
Hapa.
Mi mwenyewe buda sijakula. Mi naweza kuwa, by the way, mi naweza kuja kwa demu hivi, like, mfululizo hivi, sijamunch kama siku 3. Alafu nasikia tu nugu iko tu hapo.
Lakini bro, nikuulize, wewe una date?
Mimi? Hiyo swali ni ngumu.
Wewe una date?
Mimi sina manzi.
Hauna manzi?
Au usikatae manzi yako.
Wacha niwaambie.
Manzi.
Wacha niwaambie kitu moja. Nyinyi mumeangalia hii wave yenye iko hii 2025. Watu wengi wako single. But nani anadinya hawa wasichana tunaona na mamimba?
Akina Miro.
See, okay, mimi nimefanya tu ka short survey hapa. Si tuko hapa sisi wote wanaume watatu.
Bana.
Ukiniuliza sina manzi. Huyu hana manzi, huyu hana manzi. But tukitoka hapa nje, mademu wako na mamimba, lakini woi, woi, woi. Kuraneni kabisa, kama venye Pastor Ng'ang'a alisema, wakure, lakini msiguze watoto wa shule.
Wa shule ogopa.
Short wire. Bro, sekunde tu.
Acha bro tuwaambie kila kitu. Lakini
wanakuwa watamu.
Kuraneni.
Kujieni huyu.
We, acha tuongee ukweli, acha tuongee ukweli. Wewe.
We, nani?
Nyinyi wawili.
Nani? Wewe.
Hapa, kana. Ujienda kwa soko hapo hivyo. Ukachukua maembe, kwanza yenye haijaiva kabisa.
Lakini juu unataka kuikula ukawekewa chumvi na pilipili ndio ikuwe tamu.
Hiyo ni maembe.
Hiyo ni maembe.
Huyu ni binadamu.
Alafu kuna
Hiyo maembe naweza inunua na niitupe juu ni pesa zangu. Lakini ile uende jela 35 years yo.
Wacha tupige hesabu ya haraka. Gaddafi, Gaddafi, sikiza nikwambie. Huyu mtoto wa shule, kumbuka huyu ni mtoto umemchukua, amekupea, hana ID.
Hana ID. Watoto wa Nairobi anatoshana mamake ako 13 years.
Alafu inaenda hawa watoto wa Nairobi, hawa watoto wa Nairobi wamelewa na Cerelac, wamekula sijui nini,
Na Indomie.
Weetabix, Weetabix.
Indomie, Weetabix, wamepewa maziwa zimekorogewa na matakataka zingine hapo. Watu sasa mtu anamea kama mushroom.
Yeah.
Akishamea ni broiler.
Ni broiler. Hatuwezi jua mama na mtoto.
Matako tu zinakaa hivi, matiti ndio hizo. Alafu wewe ukiona, alafu sasa ujinga ingine wanafanyanga. By the way, kama ningekuwa Minister of Education, ningesema watoto wakikuja holiday wasishuke. Kashenzi sorry.
Kakishuka.
Kakishuka tu hivi, alafu wanakuja kama wameshuka knotless.
Sasa wewe
Zinaguza hapa chini kwa matako. Ukiona manzi unasema yo.
ati Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi.
Alafu sasa wazazi hawawaangalii.
Hawaangalii.
Alafu wazazi hawaangalii.
Hawaambii hapana, wewe mtoto wangu hujavaa vizuri.
Mtoto amevaa crop top. Iko iko
Mtoto crop top.
Inafika hapa kitovu unaona yote.
inaitangwaje? Thighs ziko hapo.
Alafu kuharibu havai bra.
Kuna wengine walikuja wakasema niwapige picha, nikawapiga cause ni busy. Kumaliza nilifika kwa nyumba kama wamenitext. Nilimblock hapo hapo. Hata si kureply hiyo message, nilimblock. Why? Mbona ni text? Biashara yangu ilikuwa ni kupiga picha, nikutumie unilipe, ushanilipa.
Picha unilipe niende.
So hatuna biashara ingine na wewe mtoto wa shule. So mi nilimblock cause sikutaka kujiingiza kwa ngori. Cause yeye aliona tu kaboy ka picha, aka katakuwa kananipiga picha, alafu sasa katakuwa boyfriend.
Takuwa boyfriend.
So I refused. So mwanaume mwenye uko hapo nje, usiende jela 35 years juu ya kitu ya dakika 3.
35 ni mingi.
Dakika 3 mzee. Kama utalast sana utaenda 5 minutes.
Bro, hata heri tu nikupate na wife wangu.
Acha nikwambie.
Nikukate tu, nikukate nikuslim tu haga.
Sasa na wewe una dem.
Sasa wewe una demu
Wewe na una dem
Nijuange
utapata wapi?
utapata wife wapi?
But kuliko unajua siku hizi wacha nikushow, siku hizi tuko na hizi mashida zenye watu hujiwekea.
Ai, kwani ilikuwa tena ikuwe person.
Unajua mtu ameiba kuku na mtu ameiba milioni 300. Hawa watu
Mwenye ameiba kuku ndio
Ni anafunganga miaka
wenye ameiba kuku
anakuwa.
mingi.
anafunga miaka mingi. So unaona saa hizi nikiweza toka hapa nje, by the way, hapa sitataja hapa ni wapi tuko, ndio watu wasitukujie.
Tuko tu mahali, tuko tu mahali.
Tuko tu mahali hapa nje, mapoko wamejaa na wauzi pesa mingi, napata ni so mbili
Ai, wengi. Ai.
So,
200, wanchwani.
wanchwani.
umeenda sana.
Aya.
Kwani zinakuanga za
We hadi uko na hidden gem.
Hiyo base unafaa utupeleke.
Kuna za dhati.
We za zako dhate.
Kuna za dhati.
Dhati kama majani.
Choni.
So kuliko unasikia hadi za 30 wamepunguziwa bei, so kuliko ujipate tu jela 35 years, tafadhali endea hizo, enda ununue, enda ununue.
Choni. Ndio ununue. Mimi nataka huyu ni plug wetu.
Kama huwezi nunua, we kama mwanaume msee, hebu tafuta katisho unyonge,
Nunua Remis.
nunua Remis. Kwanza hebu niwaletee yenye niko nayo pale muone. Achana hii ni ya kujipaka.
Ah, hiyo ni ya kujipaka.
Sasa nitakuanga na Remis.
Hii inakuwa na msraido mzuri.
Acha mchezo.
Si unaona? Sasa kama mimi na
Aya. Kumbe hata washaletewa mtoto.
kama mimi kama mimi
Huyu hadi ako na stock.
Kwanza umeona kwenye imetolewa. Kwa
Bala.
imefichwa.
Lazima ufiche. So hii ni ya Remis yangu.
In case of emergency. Ai.
Mimi niko na mafuta ya kujipaka hii yangu, lakini sasa hii ni ya Remis. In case nisikie naweza shika mtoto wa wenyewe wa shule, nakumbuka kwa nyumba niko na Remis.
Anakuja anatoa. Akishafanya fanya hivi dakika hiyo nyingine.
But then guys, nani amenotice? Eh? Nani amenotice? But then
Hii ni kitu Gaddafi amekuwa akifanya. Buda.
Wewe usijiekelee.
wazee, wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja funny. Ni nani huyo amenotice ukinini seme si dem amekuambia nakaa ama nitakuja kesho,
Oh, anakuja. Oh.
Anakuja eh.
akwambia anakuja
Unajua kukaa
Mimi nimefikiria ingine.
sawa sawa. Unaona dem akikwambia nitakuja kesho, mumenotice unaanzanga kumbao hapo hapo,
bana.
Ati hiyo saa hiyo.
Until
Hadi akuje.
unakanga tu ukimfikiria.
Ati hadi akuje. Ufanye tu mistake buda tu unyonge. Ushamaliza tu nini yake, hamu yake.
Sasa
Haitaamka hadi akuje.
Asikuje.
hapo ndo nilikuwa naelekea. The moment tu umejiambia hata unyonge.
Ati hey, unajua sasa bro, after mmeongea hizo tu sweet talks huto hivyo, sasa hapo hivyo unambao sijui amekutumia tu V1 hapo hivyo, bas karemis katisho kale kako kakupanguza.
Una texting unajipata kwa simu. Hi babe, ni aje? Yeah.
Cheki buda, ukishanyonga hivyo, hata sisikiangi kuongea na yeye tena.
Na wewe ni professional.
Hiyo story inaishia hapo.
Unaongea na yeye nini? Nishafa shughuli ni
Ushamaliza show.
Isha, isha, isha.
nishafanya, shakunyanyua.
Na to viewers.
Bro, wacha nikwambie, hata si viwans.
Si viewers, shakunyanyua.
Hivyo tu kimawazo tu kufikiria tu kuimagine tu.
Imagination. Nyinyi mko na hadi umbo. Mnakula sana hadi na imagination.
Si tulikwambia tunakula hadi mashetani kwa ndoto.
Hapana.
Huyu kijana sijifanye hapa.
Ah, huyu kijana achana
Huyu anakula mara anti, sijui mara
eh.
Hapana.
o, sijui nini.
Nimeona hadi anakula anti.
Hapana, unajua.
God, huyu ni yule wa Kikuyu tunasema ona watata ni atata geithie.
Hapana. Unajua msikosee. Unajua siku hizi mbinu za kuwa romantic ni mingi.
Ai, mimi niite kasichana kangu anti kuwa kile komokoria.
Ai, si ndio? Ai. Ati oh,
Unaweza ita demu wako anti.
hebu ita kasichana auntie usikie.
Siwezi.
Niaje auntie?
No ndigirwo.
Unasikianga poa sana uncle.
Hiyo nitaacha.
Unaona dhani ukiitwa uncle unaona aje?
Ai. Guys, najua tumeongea vitu mingi, lakini at least mmeshika. Hakuna kuguza mtoto wa shule.
Mtoto wa shule makasi.
Na msitumie mademu wenu pesa za lunch until waulize pia kama umekula.
Kama bro, hata wewe, hata wewe.
Ama akitaka lunch anakuja mnapika.
Na kitu ingine, demu make sure amekuja amepanda bed.
Asikuje bure kaa wao wamili. Ati anadate dem miezi kaa 4.
Asikuje.
Hajaisoma katiba. That is a waste of time bwana.
So guys,
Nani? Mi
usikubali.
Ai.
sijai kuwa na dem.
Guys, msikubali ku waste time. So until next time, mama ni aje watu wangu.
Usiwaste time. Bana jo.
Next time sasa tunaleta mambo ingine tofauti.
Ai. Bulai.
Tunapiga nyahunyo hao watu wenyewe wanakula fair.
Aya.
Ah, kwa
Wacha tukatie.
Nikiwapea na 2K aje.
Ni hivyo imeishia hapo.